Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, katika kuumba kwako ukachagua sisi wa Tanzania tukawa katika nchi hii ya Tanzania. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, kwa kutaka kwako wewe na kupenda kwako ukatufanya sisi wa Tanzania pamoja na Wazanzibar tukaweza kuungana kwa pamoja, tukawa kitu kimoja. Mwenyezi Mungu, tunakuomba uendelee kutudumishia muungano wetu huu, udumu na kudumu mpaka kiyama kitakaposimama. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, kama kuna mtu yoyote yule ana nia mbaya juu ya muungano huu, tunakuomba Mwenyezi Mungu ivunje nia yake isiweze kusimama. Kama kuna mtu ana dhamira mbaya juu ya muungano huu, tunakuomba Mwenyezi Mungu uvunje dhamira yake isiweze kusimama. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, wewe ndiye ambaye umetujalia sisi wa Tanzania tukawa na utulivu, tukawa na usalama, tukawa na amani, na bila shaka kwa kupitia utulivu na amani na usalama ndiyo tunaweza kukuabudu wewe vizuri na kwa utulivu. Na laiti kama tusingekuwa na utulivu leo, tusingepata nafasi ya kwenda misikitini, tusingepata nafasi ya kwenda makanisani, tusingepata nafasi ya kwenda makazini, tusingepata nafasi leo ya kukusanyika hata sehemu hii. Lakini Mwenyezi Mungu, wewe umetujalia tumekuwa na utulivu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu utudumishie utulivu huu, udumishe amani iliyopo katika nchi yetu hii ya Tanzania iweze kudumu mpaka kiyama kitakaposimama. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, kama kuna mtu yoyote yule ana nia mbaya na ana dhamira mbaya ya kuvuruga amani tulionayo katika nchi yetu, ya kuvuruga utulivu tulionao katika nchi yetu, tunakuomba Mwenyezi Mungu uvunje nia yake, uvunje dhamira yake, na yeye mwenyewe ndiyo Mwenyezi Mungu mvuruge asiweze kuyapata yale ambayo anayokukusudia. Mwenyezi Mungu, hakika amani, utulivu ni kitu kizuri kabisa, na ndiyo maana leo tunaweza kusimama pamoja, tunaweza kuongea lugha moja. Leo tunawaona ndugu zetu wa nchi za jirani, namna ambavyo amani imetoweka, utulivu umetoweka, hakuna nafasi ya kukuabudu wewe Mungu. Hawawezi kwenda misikitini, hawawezi kwenda makanisani, hawawezi kwenda makazini, hawawezi kukusanyika pamoja kama tulivyokusanyika sisi. Tunakuomba Mwenyezi Mungu ujalie utulivu wetu huu uweze kuendelea daima na daima mpaka kiyama kitakaposimama. Mwenyezi Mungu, endelea kutuangalia kwa huruma yako, kwa jicho la upole wako. Muungano wetu huu uendelee kudumu siku mpaka siku. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ama kwa hakika tunakuomba pia na kiongozi wetu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, tunakuomba Mwenyezi Mungu umpe afya njema, afya aliyonayo umdumishie, apate afya iliyokuwa kubwa zaidi, ili aweze kulitumikia taifa letu hili. Mwenyezi Mungu, tunakuomba umfanyie wepesi katika yale ambayo anayoyasimamia katika kuwatumikia wananchi wake wa Tanzania.
Mungu wa maisha, umemuumba kila mwanadamu kwa sura na mfano wako. Tunaimba sifa zako kwa zawadi ya tamaduni zetu nyingi, imani zetu, mila zetu na makabila yetu humu nchini Tanzania. Utujalie ujasiri wakati wote wa kupinga udhalimu na chuki katika misingi ya rangi, matabaka, jinsia na dini. Mungu mwenye huruma, umetuonesha kwamba tu wamoja ndani yako katika Kristo Yesu. Utufundishe kuitumia zawadi hii nchini mwetu ili kwamba Waamini wa imani zote waweze kusikilizana na kuishi kwa amani. Ee Yesu, ulikuja ulimwenguni na ukashiriki kikamilifu katika ubinadamu wetu. Unajua ugumu wa maisha ya watu wanaoteseka kwa namna mbalimbali. Tunaomba Roho wa huruma wajaliwe viongozi wetu wa serikali na vyama vya siasa ili wawashirikishe raia muda wao, maisha na mali zao. Roho Mtakatifu, unasikia ghadhabu ya uumbaji wako uliojeruhiwa na kilio cha wale wanaoteseka kwa mabadiliko ya hali ya hewa. Utuongoze kuelekea tabia mpya. Tujifunze kuishi kwa maelewano kama sehemu ya uumbaji wako. Walinde na kuwaongoza viongozi wetu wa dini ili wadumu katika kutangaza habari njema ya wokovu kwa watu wote. Viongozi wetu wa serikali ya Tanzania wajaliwe afya njema ili waweze kupiga vita rushwa na ubinafsi. Wasaidie waamini wote kukabiliana na mawimbi ya uasi na dhambi yanayoongezeka duniani hivi sasa. Tunawakumbuka na kuwaombea marais wetu waliotumikia taifa letu la Tanzania kwa vipindi tofauti na sasa wametutangulia mbele za haki na kwa Baba yetu wa milele. Hayati Mheshimiwa Rais Julius Kambarage Nyerere, mwalimu na mwasisi wa taifa la Tanzania. Mheshimiwa hayati Rais Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa hayati Rais Benjamin William Mkapa na Mheshimiwa hayati John Magufuli na viongozi waliotutangulia mbele za haki. Ee Mungu wa rehema, wape tuzo na heri ya milele huko mbinguni. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amani, upendo na uzalendo vidumishwe ili kuleta maisha bora ya maendeleo ya kiuchumi, kijamii, kiroho na kiulinzi pamoja na usalama. Ee Mwenyezi Mungu, tunaomba utusaidie kama viongozi wa dini mbalimbali katika nchi hii ya Tanzania kusaidia jamii yetu kuwaongoza katika maisha ya kiroho, tukikemea na kupinga vitendo vyote viovu vinavyoashiria kuvunja amani na vinavyoleta uvunjifu wa maadili katika taifa letu. Na tunaomba fursa hiyo iendelee kutolewa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili neno lako liweze kuhubiriwa na watu wako waweze kuupata wokovu. Kwa njia ya pekee, Mwenyezi Mungu, tunaomba ulilinde taifa letu dhidi ya watu wowote wenye nia mbaya wanaoweza kuhatarisha amani ya taifa letu, na tunaomba utupatie baraka, amani na moyo wa kupendana sasa na hata milele, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina.